Leo ni siku ya mwisho kabisa kama ambavyo tuliwatangazia wanachama na mashabiki wetu. Ni siku ya mwisho ya kupokea majina, kupokea fedha za Watanzania, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans ambao wanatamani kusafiri kuelekea Kigali kutazama mchezo huu wa kwanza dhidi ya El Merreikh. Ni siku ya mwisho kwa usafiri wa njia ya basi, lakini pia ni siku ya mwisho kwa usafiri wa njia ya ndege kwa zile nafasi chache ambazo tumezitoa kwa wanachama kusafiri na timu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaomba wanachama na mashabiki ambao bado walikuwa wanasuasua kulipia safari, walipe safari kwa sababu nafasi pia zimebakia chache sana. Tuhakikishe siku ya kesho tunawasiliana na ubalozi wa Tanzania kule nchini Rwanda, tunaweka mambo sawa na tunajiandaa kwa safari.
Mpaka sasa hivi ni mabasi mangapi yamejaa?
Kwa hesabu ya Tanzania nzima, hapa namaanisha Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Kahama, Bukoba, Geita na Shinyanga. Jumla ya mabasi ambayo yameshajaa mpaka sasa hivi ni 37. 37 ni taarifa rasmi kabisa ambayo tumewasiliana na viongozi hao na wametupa hayo majina. Lakini wako watu ambao wamesema watavuka siku ya Jumamosi, wale ambao wako boda kabisa watavuka siku ya mchezo kuja. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na mashabiki wengi sana kwenye uwanja wa Kigali pale Pele, na tutakuwa na mzuka wa kutosha kuhakikisha tunasupport timu yetu iweze kufanya vizuri.
Na vipi kuhusiana na Aziz Ki? Kuna taarifa zozote za kurejea kwake kwa sababu yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa?
Yes, Stephane Aziz Ki alikuwa na mechi ya AFCON qualifier pale Morocco, na baada ya mechi kumalizika pakatokea tetemeko la ardhi, lakini kwa bahati nzuri yeye na wenzake wa timu ya taifa ya Burkina Faso wakawa salama, hivyo wakahama kutoka Marrakech wakaenda Paris, Ufaransa, ambako watakuwa na mchezo wa kirafiki pale dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Na baada ya hapo Stephane Aziz Ki atasafiri moja kwa moja kutoka Paris kuja Kigali, Rwanda, kwa ajili ya kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumamosi.
Neno moja kwa wanayanga kuelekea katika mchezo dhidi ya El Merreikh pale Rwanda. Kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama El Merreikh kama ni timu nyepesi ambayo wanaweza kuibuka na ushindi, kwa hiyo wana matokeo yao mfukoni. Ungependa kuambia nini?
Ni mchezo mgumu. Wote tunafahamu tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, lakini tunafahamu pia safari hii tuna timu nzuri zaidi, tuna benchi la ufundi nzuri zaidi, na dua zetu, umoja wetu, upendo utatusaidia kuvuka hapa kwa pamoja. El Merreikh sio timu mbaya, ni timu kubwa yenye historia kubwa, hivyo tuache kazi ya benchi ya ufundi ikafanywe na Master Gamondi, tusitoe pressure yote kwa wachezaji wetu, twendeni Kigali tukiwa na nguvu kubwa, kazi yetu ibakie kushangilia.
Hii ni pongezi inayoenda direct kwenye kitengo cha digital media ya Young Africans, kwa sababu sio jambo dogo kushindana na vilabu kama Raja Casablanca, vilabu kama National Al katika wafuasi na watu kuwafuatilia ndani ya mwezi huu wa 8 katika mitandao ya kijamii, especially Instagram. Kwa hiyo ni jambo kubwa, vijana wetu wa digital wanafanya kazi kubwa chini ya kina ALLY Kamwe, Alwatan Abdulaziz, Priva Biudi, wapiga picha, watengeneza content wa club, kila kitu. That's why watu wengi wamekuwa inspired kufuatilia mtandao wa Instagram wa Yanga, kuanzia zile hashtag mpaka zile tags za club. That's why tumeweza kuwa wa kwanza katika rank hapa Afrika, katika klabu ambazo zinafuatiliwa sana na zilizofuatiliwa sana ndani ya mwezi wa 8. Imeonyesha gradual changes kutokea mwezi wa 5 mpaka as we speak ni mwezi wa 9, tunakuwa tuna move. Tulianza na kufuatiliwa kwenye idadi ya watazamaji wa mwezi wa 6 ilikuwa ni karibu almost milioni 4 katika mtandao wa Instagram. Ukaja mwezi ule wa 7 tukawa na watazamaji karibu milioni 7.8. Kipindi kile tulikuwa tumeshika nafasi ya 5 barani Afrika. Mwezi huu uliopita ule wa 7 tukaweza kufikisha watazamaji milioni 8,900,000. This time mwezi huu tumeweza kuwa lead up katika vilabu vya barani Afrika kwa watu waliotazamwa zaidi Instagram mwezi wa 8. Jambo la kumshukuru Mungu, ukiona kina Alwatan Walali wanapambania content za club muda wote, wako Avic Town na team kwa ajili ya kutengeneza content za kuipandisha katika Instagram ya club. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya kazi kubwa na ni well deserved. Tumedeserve kwa sababu hawalali mchana na jioni, content ni nzuri. Ukiplus team inafanya vizuri, content zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza kwa kile wanachoendelea kukifanya. Yaani ukiacha ranki ya kuwa namba 1, wameonyesha ile gradual changes.
Tujaona ile down up kwamba tumetoka kwenye milioni kadhaa tukashuka mpaka milioni kadhaa, au tulikuwa kwenye milioni 4 tukajikuta tuko kwenye milioni 2, ila kuna zile gradual changes. Hata usipoangalia hiyo namba, si umekuwa wa kwanza, umekuwa wa pili barani Afrika, lakini unaona kabisa ile growth ipo katika kitengo cha digital. Tumetoka milioni 6, milioni 6, 8, 8, 9, this time tuko 10 point kadhaa. Kwa hiyo inaonyesha grafu inakuwa inapanda, haishuki. Kwa hiyo despite the numbers, hata kama mwezi wa 9 watakuja wengine, lakini sisi tutakuwa tumetoka kwenye 10 tena point fulani tukawa labda tunaongelea 12, 13. Ni lazima tu wape pongezi kwa sababu wanafanya kazi mchana na jioni, hatuoni grafu ikishuka, ila ni grafu inapanda.
Labda kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, tukianzia nambari 5 amekuwa ni Wydad Athletic Club akiwa interaction ya milioni 3.4, akifuatiwa na namba 4 Raja la Club wa Athletic akiwa na milioni 8.2, sambamba na Al Ahly akiwa ni namba 3 mwenye milioni 8.6, akifuatiwa na namba 2 Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania akiwa na milioni 9.4, sambamba na Young African akiwa na milioni 10.1. Kuwa mtu wa kwanza kwenye vilabu hivi vikubwa Afrika, unaona taswira gani kwenye mpira wetu wa Afrika kiujumla?
Ya, unapoongelea kuhusu issue za social networks Tanzania tumeshajipambanua. Hata nadhani unaonaga CAF kwenye peji zao official za Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Twitter, wakiwa na waposti hivi vilabu vya Tanzania especially Simba na Yanga katika magoli walikuwa wanafunga katika mashindano yao ya CAF Confederation na CAF Champions League. Uwaga unaona zile comment, likes zinakuwa nyingi. Kwa hiyo Tanzania ni sehemu ambayo tulishajiwekeaga kipande chetu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaona karibu miezi ya nyuma hapa Simba alikuwa na lead, asipo lead Simba na lead Ahly, akitoka Ahly. Yaani tulikuwa tunachezea top 3 pale, ni Ahly anaweza kushindana na sisi kidogo, Raja na Wydad Casablanca, lakini vilabu vingine vimekuwa kidogo viko down. Kwa hiyo ni jambo zuri hili sisi kama Tanzania, kama nchi, vilabu vyetu vinakuwa vinaipeperusha sana bendera ya Tanzania kimataifa huko, especially kwenye mitandao ya kijamii hasa katika Instagram. Ni jambo zuri na jambo la kuvutia kwamba tunaona content za Tanzania zinaenda, wafuasi wa mpira Tanzania wamejipambanua, ni wafuasi ambao kiviwanjani week out week in unawakuta, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kuzitetea klabu zao na kuzifuatilia klabu zao kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa mashuhuri.
Tukiachilia hili kuelekea kwenye mchezo wenu pale nchini Rwanda dhidi ya El Merreikh, taarifa zinasema design kama wapinzani hivi wanakaribia kufika nchini Rwanda. Kiujumla, wewe binafsi mchezo unatazama vipi kama mtu muhimu sana kwenye tasnia hii ya mpira?
Ni mchezo mgumu. Unajua, unaposikia mchezo wa CAF Champions League hakuwahi kuwa mchezo mwepesi. Unapomsikia El Merreikh, ina maana amekuja kuirepresent country yake, amekuja kurepresent Sudan kwa sababu alishafika katika highest position pale Sudan, kashinda mataito Sudan, that's why yuko kwenye Champions League ya Afrika na amekuja kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo sio mpinzani mwepesi. Pia ukiangalia historia ya El Merreikh ni mpinzani ambaye tayari ni title contender, alishawahi kushinda title ya CAF competition, kitu ambacho Simba Yanga tuna dream kukifanya hivyo. Ukiniuliza Simba amefika lini katika hizo level, itabaki discussion, unakaa unafikiria ni lini alisogelea ubingwa wa kombe la shirikisho au la kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini bado.